Usipowatendea sana wanalalamika, ukiwatendea pia wema wingi sana wanalalamika.
Yeah. Yeah.
Hawajui wanataka kitu gani. Washikaji zangu, kikubwa ni kwamba we focus na michongo yako. Mambo yenyewe haya hayabadiliki, mambo yenyewe haya yako vile vile kama tulivyoyakuta.
Kabisa.
Hakuna atakayekuzika, hakuna ambaye utamjua sana sasa hivi
Unajua watu huwa wana complain sana. People are complaining too much.
sana.
Kuna mwana mmoja alipita sehemu maskani kidogo. Unajua weekend hizi kabla tujaenda kwenye nyumba zetu za ibada Jumapili moja, mwanangu akapita kwa wanaye kidogo apashe pashe inge zake kuzungumza na bwana mkubwa Sagodi, maisha yaendelee kama kawaida. Kwa bahati mbaya kuta vijana walikuwa shaji koki, kwa wamechanganya na gozo. Aka gozo limo ndani, watu wakamuasha. Sasa amewaka kafika vizuri katika madhabahu za watu, watu wana heshima zao. Mwanangu akanyosha mkono, watu wanaimba pale, Bwana asifiwe Bwana. Akanyoka, akaona hii sio kweli, akanyosha mkono. Watu wakasema, ehe bwana, kuna kitu gani unataka kutuambia? Akasema leo itabidi bwana mnisamee, lakini leo bwana mimi nazungumza ukweli, ukweli ambao nimeuvumilia muda mrefu sana, leo nausema. Ukweli wenyewe ni upi? Kila siku sisi tunakuja hapa jamani, tunasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Asifiwe vipi sasa? Mimi mnavyoniona hapa, jana nimemzika mamangu mdogo. Mama nilikuwa nampenda ndo kanilea mimi. Bi mkubwa alifariki na miaka 2, nikabaki na mama mdogo tu. Alikuwa ndo kama mboni yangu ya jicho. Mama mdogo mwenyewe kafa. Sasa kwa nini kila siku tunakuja hapa tunasema Bwana asifiwe? Kwa nini yeye asifiwe tufiwe sie? Watu wakaona uchali jamani, kimemkuta kitu gani? Wakamuuliza, wewe uko sawa? Akasema mimi niko sawa mheshimiwa, niko sawa kabisa, mtumishi wa Bwana, mimi niko sawa. Naomba hii dua na mimi niombee. Msio mnamwombea tu Bwana, na mimi pia niombeani, na Michael asifiwe. Na Michael asifiwe mzee. Akaambiwa, wewe bwana unamjua kwanza Bwana ambaye watu wanasema asifiwe? Sijawahi kumuona. Kwa nini una mind? Kwani Bwana ni nani? Mwanao baada ya kwamba kashalalamika sana, anaanza kutaka kuelekezwa. Watu akamwambia kaa kushoto bwana, ushazingua kitambo sana. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na kama ambavyo unavyofahamu hii ni Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Februari binti Omari tuko naye hapa ndani, Richi Msafi tuko naye hapa ndani, namuona na Mr. Mwanya tuko naye hapa ndani, mwanao Richi.
Bana, Palimasa, ili session lako linaitwaje? Lile la FNL School linaambia linaitwa lile lilikuwa ili linaitwaje? Sala hip hop hili. Ili ya serikali, ili kweli lazima roho ukunjue kidogo.
Hasira kali.
Bana Mr. Mwanya.
Mr. Mwanya.
Msanii machachari kabisa. Nguli.
Mchekeshaji, msanii gani? Mbona kama unanichoma sana?
Of course.
Si una vibao vyako wewe?
Eh?
Si una vibao vyako msanii?
Sasa mimi msanii lakini sio kivile.
Kwani kuchekesha si sanaa?
Yaani natokezea pembeni.
Au unatoka pembeni?
Sio wewe sio msanii, kuchekesha sio msanii.
Msanii huyu asimame, msanii huyu ananichoma bwana, wewe vipi?
Wa kuimba, huyu anaimba.
Msanii yani msanii wa vichekesho, sio wa kuimba.
Si una vibao vyako kadhaa na umesema unataka
Ngoma zaidi ya 5 sasa.
Ngoma zangu mimi zimeishia ndani tu bado.
ulete Grammy.
Yaani mimi siko serious sana kwenye nani muziki.
Kweli? Bana vipi lakini Mr. Mwanya?
Mr. Mwanya kuna kitu anakwepa.
Safi kabisa.
Kwa nini akikuita msanii wa muziki unaona kama tunakuchoma?
Kwa kipindi hiki? Ah, hapana, kwa kipindi hiki hapana.
Kwa kipindi hiki hutaki?
Hataki.
Lakini walivyosema kwamba wamewanunia wasanii. Niliona baadhi ya comedian pia walikuwa wakijitokeza akisema bwana tusameheni na sisi tutakula wapi? Mashabiki zenu wakawa wanasema bwana kwenye list ya wasanii nyie hampo, nyie hamtambuliki, nyie haiwahusu.
Wale na kwenye comedian pia walikuwa wanachukua industry nzima yani. Kwa waigizaji, wasanii, wachekeshaji hivyo.
Da.
Lakini wachekeshaji sasa sisi hatuhusiki sana kwa sababu sisi kazi yetu sisi ni kufurahisha jamii, yani sisi ni kufurahisha, hatuburudishi.
Si ndio? Mlikuwa mna enjoy. Si ndio?
Mnafurahisha.
Bana washikaji zangu tuko na Mr. Mwanya hapa sasa hivi tunapiga naye mastori. Hivi Mr. Mwanya, unajua zamani ulikuwa ukiitwa majina kama hayo hata mademu upati.
Ndio.
Wewe hilo jina umeweza kuitwa ukiwa shule au ulivyokuja tu mtaani peke yako peke yako ukaona niondoke nalo?
Kwenye kuitengeneza, nilitengeneza 2021, nilitengeneza kabisa. Sababu shuleni huko walikuwa wananiita tu Tamacho, wengine Lipumba, wengine sijui hivyo. Sababu jina halisi ni Good Luck. Lakini sasa kwenye na ambalo nilianza nalo kwenye mtandao ni Good Luck Carlos. Lakini sasa nikaona kabisa hii Good Luck ni wengi sana. Kwa hiyo ndo nikaamua sasa kubuni sasa jina.
Kwa hiyo kwenye kubuni jina nilikuwa na option kama 3 4. Macho Official, Mwanya, Mr Mwanya, sijui President Mwanya, yani vitu kibao. Lakini nikaona Mr ndo inakaa kwa sababu kwenye Mr hapa tulikuwa tuna mtu kama Mr Bean tulikuwa tunamwangalia sana. Tukaangalia pia my brother Mr Beneficial, kwa tukaona Mr afu tukitia Mwanya itakaa.
Kwani uliuwazia Mwanya?
Na sio macho.
Kwenye macho kuna macho wengi wengi. Kuna watu wana macho makubwa wengi sana, wengi. Alafu kuna ukiklik pia kwenye mtandao ukiandika macho, kuna macho wengi. Macho sijui nini, vitu kibao.
Macho ni mengi.
Umeona? Nikaona mwanya, yani hamna. Ndio nikaona so ilikuwa ni kutafuta utofauti. Kwa hiyo mwanya ndio nikaona fresh ya kwenda nayo.
Sasa Mwanya, kwa maana yake brand yako wewe ya Mwanya kivyovyote vile huwezi kutafuta hata jino kama la Joti lililokabandika hapo kwa sababu utakuwa uko nje ya brand.
Hapana. Hapana. Kwanza hapo nakuwa nimemkosea Maulana kwa sababu riziki kasema mwanya, jipatie riziki kupitia huo mpengo pengo wako.
Inabidi uwe hivyo hivyo.
Kwa hiyo ninavyosema naziba, maana yake naziba sasa na nilio riziki.
Sasa si hakuna pengo lisilozibika. Si hakuna pengo lisilozibika.
Hakuna pengo lisilozibika. Angalia kuna mtu kafiwa hapo na mke wake juzi tayari watu washachukua. Nazibika, mapengo yanazibika. Ni wahenga tu, wahenga waongo.
Sasa
Pengo hamna pengo lisilozibika kivipi?
basi mbona lako hilo utaki lizibwe? Mbona lako utaki lizibwe?
Yani sitaki. Mbona unanichanganya? Sizibi, yani sizibi, sio pengo, ni mwanya huu, sizibi. Mbona unataka kunitoa kwenye riziki zangu jamani?
Sasa pengo si ndo mwanya?
Mwanya mwanya, pengo pengo.
Mwanya ni mwanya, pengo ni pengo.
Ah we, temeni matachini.
Mwanya ni mwanya, pengo ni pengo ni jino lililotoka.
Mwanya ni uwazi wa asili. Pengo ni jino limenyofoka.
Mwanya?
Ni wasi, yani kama huo yani.
Ni uwazi wa asili. Sawa, hauzibiki. Jino likichoromoka, litaota tena.
Pengo ni ndilo ni pengo.
Sema, kuna wimbo nimeukumbuka ni wa kitambo kidogo, akicheka na mwanya. Yani mwanya mara nyingi alikuwa anasifiwa mtoto wa kike. Yani ukiwa nao hivi like ana mwanya, unajua zile. Alafu Mr. Mwanya akaona ajiwekee mwanya. Kulikuwa hamna negativity za hivyo kwamba
Kwa maana ya kwamba mwanya unakuwa kwa kike afu pengo kwa kiume.
mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. Haujawahi kukutana na hizo negativity like anajivunia mwanya wakati mwanya tumezoea kuona kwa watoto wa kike.
Mimi sijajivunia mwanya. Mimi nilichoandika tu kwamba mimi bana, mimi ni Mr. Mwanya.
Okay.
Utofauti. Sawa. Kuhusiana na swala la mwanya sijui kwa watoto wa kike, mwanya sijui kwa watoto wa kiume, jakaa sawa. Kumbukeni hamnishambulii mimi peke yangu. Kuna mawaziri wana mwanya. Kuna vyombo vya dola. Sawa, wakubwa hao.
Wakubwa hao.
Sijui unanipata? Marais duniani wana mwanya wametulia, wachezaji. Kwa mwanya ni kwa yoyote. Ni
Ronaldo de Lima au Ronaldinho nani aliunga ile?
kama vile ukienda Mbeya unakutana na mwanamke ana uchebe. Kenda Mtwara unakutana na mwanamke amejazia. Utafikia anapigana mandondi.
Ndio.
Unanipata? Hiyo swali lipo.
Si ndio?
Ni mabadiliko tu ya hali ya hewa.
Sema kuna kipindi hapa katikati wakati limeanza hili jambo la mitandaoni, nilisoma kwenye page yako, kama ni ya Instagram utanikumbusha. Ulikuwa unajaribu kuwaambia watu kwamba jamani, sikilizeni, sisi inabidi tuendelee kufanya mitikasi zetu. Mambo ya kutushambulia shambulia sisi wasanii na kwa so kweli ujue. Unaikumbuka ile posti yako na ilileta maneno mengi sana kwenye page yako siku zile.
Ndio. Yeah.
Nataka uniambie kwanza kwa nini ulidhania kuwaambia watu vile? Ulijitoa kimasomaso siku kipindi ambacho kila mtu amerudi nyuma.
Kwa sababu kiukweli kabisa tulizingua. Unanipata? Msanii ni kioo cha jamii. Swala linavyotokea la kijamii, natakiwa wewe ujitafute unavyoweza, ukadili na jamii. Yaani ukadili na jamii kama yani ukashiriki kwa chochote vile. Yaani kinamna yoyote.
Kinamna yoyote ile.
Unanipata? Kwa hiyo swala la kuiacha jamii peke yake, alafu ndo vilivyotokea ndo vikatokea. Kwa hiyo ilikuwa kuna ulazima kabisa wa kusema jamani, sorry, yaliyotokea yameshatokea. Umeona? Lakini pia nilijaribu pia kuambia kwamba nyenye mmetufundisha tutafute riziki pande zote, katikati ya bahari, kwenye migodi, kwenye mashimo, kwenye nini. Kwa hiyo tusilaumiane sana, ni kwenye katika kutafuta nini? Kwenye katika kutafuta mkate.
Si ndio? Sasa Mwanya, nimefuatilia mara kadhaa, sioni wa our content creators ukiwemo wewe, lakini pia comedian, naonaga mna support sana wasanii wa kuimba. Diamond akitoa ngoma mpya mna push, Alikiba akitoa ngoma mpya mna push, Konde Boy, Marioo, wasanii wengi wa kuimba wa Bongo Flava wakitoa ngoma zao huwa mna push sana. Sijawahi kuwaona mkipush ngoma za hip hop. Ni kwa sababu sio lifestyle yenu au hamtaki kupush ngoma za hip hop?
Hip hop ni muziki ambao ni Muziki ambao unatumia maarifa makubwa sana. Tunaupushi kinamna ya sio kinamna ambavyo tunapushi hizi nyimbo za kubeng hizi za kawaida za kuimbika za mapenzi, ila tunapushi kwa namna ya pembeni. Let's say labda tumepost picha ndio tumevalishia na pushi na disaster au kina nani hivi. Lakini kweli kabisa kama comedian, content creators, TikTokers, kweli kabisa tusiache hip hop. Hip hop ni muziki wa maarifa na ndo muziki ambao unakuwa una direct messages. Labda ni watu, labda naweza kusema watu wanapenda vitu virahisi rahisi, vilaini laini. Kusema uanze hapo kuchana na nini na nini muda mrefu, afu vitu ni vya maarifa, tena vitu ambavyo unakuta vinagusa jamii direct. Mtu labda anaona kabisa nikipush hii nyimbo hii nitaonekana kabisa na mwenyewe nahamasisha. Au mimi ndo naongea.
Ako ni ngoma ambazo zinakuwa zina ukakasi kidogo, ndio maana mnakuwa nazo mbali.
Ujumbe. Mimi nakuwa nazo karibu. Mimi ukipita kwenye page yangu mara nyingi sana navalisha kwenye picha au labda nipo kwenye gari na nini, kwa sababu
Unasikiliza. Ile kupush sana ile bwana kusema bwana ili goma la mwanetu ili tuondoke.
tunakosea sana. Ndio maana hapa mimi nimetake advantage kwako kwamba to push, jamani, hip hop ni muziki ambao ni maarifa kweli kweli, akili nyingi.
Lakini ukaribu wa content creators na wasanii wa hip hop upoje? Kwa sababu hawa kuimba imba hawa nawaona mara kadhaa mnakuwa mko nao nini. Ukaribu wa content creators na wasanii wa hip hop upoje?
Hapo sasa ni wao. Hapo ni wao. Kwanza ni tembea hata kilomita hata 4 huwezi kukutana na msanii wa hip hop. Hata uende Mlimani City, hata sijui uende wapi kokote. Msanii wa hip hop wenyewe mara nyingi sana ni kama wana mapango yao, maandaki.
Wanaita andaki, wanaita maandaki.
Maandaki.
Maandaki, huko ndo wanatengeneza mistari madini. Mkutana msanii wa hip hop shughuli. Wao, yani uswani kwa ni wao sasa.
Wao ndo hawataki kukutana na nyie.
Ila hao ndugu zangu hao unakuta ndo watafuta tafuta mahusiano, mara kujionyesha onesha sijui nini, kulamba lamba midomo. Hao tunakutana nao sana. Ndio maana ukaribu.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Mwanya anakutana na wasanii 10 kwa wiki au mwezi, 8 wanawezekana wakawa ni wasanii wa kuimba na wanakutafuta kwa ajili ya kufanya kazi, au mnakutana tu kwenye mingo zenu?
Hapo tunakutana kwenye mingo, ulaji, unywaji, lakini pia na wengine pia kazi.
Ndio.
Unywaji ndo nini? Pombe?
Pombe hamna, juisi. Juisi na maji.
Au ndo mambo ya unywaji?
Juisi ya raha.
Mwanya.
Lakini sasa kwa kuongezea hapo Mr. Mwanya, hawa ambao sasa mko nao karibu na mna push kazi zao kutokana na urahisi huwa mnakutana mara nyingi, inamaanisha wasanii wa kuimba muziki ya mapenzi and stuff. Huwa wanalipa kwa sababu kuna kipindi walikuwa inasemekana kwamba hawa washikaji huwa wanatumika tu for kupush kazi zao afu basi.
Wasanii wanatulipa. Sasa hivi wanatulipa, wanaelewa kabisa. Wanaelewa kabisa. Though unakuta sio malipo yale ambayo inategemea sasa na msanii au inategemea pia na chemistry yenu. Mwingine unakuta ni bure, ni rafiki yako. Unakuta na yeye atakuja kukustiri kwa nyakati nyingine. Lakini mara nyingi sana tayari washaelewa kwamba yes Mwanya, hichi kitu kinatakiwa kiingie kwenye page yako. Kuna gharama hapo kidogo za bando. Let's say kama unataka unitengenezee clip fulani safi, inatakiwa pia location na nini, kwa kuna swala la mafuta. Kwa hiyo wanatulipa.
Hiyo kulipa yako kama imenipa shida kidogo. Nimesikia bando, yani ya bando, alafu pia mafuta. Malipo makubwa ambayo ushawahi kupata kutoka kwa msanii kwa sababu umepush kazi yake ya muziki ni bei gani?
300,000.
Kwa clip moja.
300,000. Clip moja.
300,000. Hiyo sasa ilikuwa ya nini? Ya bando, mafuta?
Hiyo 300,000. Yani sasa hapo si matumizi yangu sasa hapo. Manake nitaweka voucher, nitaweka mafuta kwenye katika chuma, afu pia na new location, umeona, kula hivyo.
Si ndio? Niambie the way ambavyo life huwa inakuwepo kwenu nyie. Inaonekana kama ni rahisi sana wasanii wakiwataka nyie mna show love sana, lakini ni ngumu sana nyie kwenye michongo yenu mkiwataka wasanii kuja ku show love. Biashara yenu ipoje? Friendship yenu ipoje? Friend zone yenu ipoje kiasi kwamba nyinyi mkiwataka kwenye majambo yenu hawapatikani kwa haraka, lakini wao wakiwataka kwenye majambo yao it's very easy.
Sasa ndio uko unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kitu. Unajua kuna ile chemistry, maana mahusiano mazuri, na kuna ile mtu mwingine kuna watu wengi, kuna wasanii wengi hawajui maana ya kujibrand.
Sure.
Yeye anafikiri kutohudhuria vitu vya rafiki zake, vitu vya watu wake wa karibu, anafikiri kule ndo kujibrand. Kwamba nikienda pale, mimi haipendezi. Kwanza wale watu sio level zangu, au sijui yani nitaonekanaje. Anashindwa kuona ule ukaribu wa huyu mtu upo vipi. Kuna wasanii kabisa wana love kabisa na wanaelewa kabisa. Mfano mzuri Mario. Kuja kwenye harusi ya Kawini ilikopo ni hamna kitu ambacho alilipwa. Ila yeye anaelewa kabisa huyu kijana amepush sana nyimbo zangu.
Umeona, na wao ni mashabiki mzuri wazuri wa muziki wangu. Acha na mimi nika support. Ile ilikuwa nzuri na amepeleka message. Amepeleka message kwa wasanii wengi ambao wao wanajifanya Mungu watu.
Kuna wasanii wanajifanya Mungu watu.
Yani anajibrand, yani eti hawezi kwenda, hawezi kwenda, hawezi kwenda. Sasa sisi tuna catch, sisi wenyewe tuna catch kwa sababu zamani kabisa ilikuwa muziki ndo top number 1. Hata msanii wa muziki yani alikuwa ni yeye, yeye ndo yeye. Lakini sasa hivi dunia ilivyoenda sasa, unakuta hadi mawinga ni mastar.
Kariakoo winga Juma.
Umeona? Mambo yanaenda hivyo, wapiganaji, wachezaji mpira, wa act movie, comedian, yani hivyo hadi manini ma motivator, watangazaji, watu ni mastar kulingana na kile mtu ambacho anacho, talanta mtu ambayo anayo.
Yeah.
Kwa hiyo huo upuuzi wa kusema nini? Haya.
Marioo alipofika kwenye harusi alisema nini na watu walipokeaje hilo tukio? Kwa sababu nyinyi ndo mlikuwa mnaona hiyo na yeye amekuja kusapoti. Nataka nipate hiyo dialogue kati yenu na yeye
Yeye kwanza, cha kwanza kabisa hakuja tu afu akakaa, let's say labda ni mwalikwa. Akasubiri, akaangalia tu ratiba, akaangalia akasubiri chakula, afu then akaondoka. Yani alikuja kabisa ni kutoka kumlangoni mpaka kule, ni anaimba, ni ana vibe, energy. Alipofika pale akaperform nyimbo karibia 4-5 bule kwa energy, kwa nguvu kubwa, na ndio ukumbuke ndo ameenda na kuonesha style yake ya nywele pale, yani style yake ya nywele ndo watu wameigundulia pale pa bleach zile.
bure.
Wengine Pacome, wengine Pacome, wewe sio unajua tuna binadamu tena.
Ndio.
Lakini pia aliongea akasema kabisa, yes, hawa watu ni watu wangu wa karibu, wana mchango. Yani alizungumza hivyo. Vingine ndo sikumbuki kwa sababu mimi nilikuwa nakula huku na kunywa.
Kwa hiyo ile mbanga yako ya wewe na Diamond pia iliisha ile, au bado uko na hard feeling naye? Ndio maana pia unasema kwamba kuna wasanii wanajifanya Mungu watu.
Sasa mimi sijamzungumzia hapo yeye, sijamaanisha yeye.
Ndo nimeuliza sasa, kwa sababu hapa hapa ulipokaa hapa ndo last time umekuja.
Ile ilisha, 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 ilisha.
Mlimalizana, mlitafutana?
Aliteleza kijana nikamsamehe ikaisha. Si unaona iliisha kwenye mwezi wa Ramadhani.
Alikucheki au
Akanialika iftar nikaenda. Unajua mtu kishaalikwa.
Ah.
Mlikutana? No, kukualika ni kwamba njoo kwenye iftari. Alafu kumalizana ni kuongea kwamba bana sikiliza Rich, unajua kile kitu kilichotokea 1 2 3 4 5 so
So unyama.
Sasa mimi kama mimi na wewe tuna mgogoro, sawa, alafu mimi nikasema yeye karibu ana kwenye iftar, karibu kwenye chakula cha jioni, hivi inawezekana vipi?
sawa.
Kwa mimi nilivyoalikwa nikaona huu sio mtego.
Kwani ulialikwa na watu wake au alikupigia yeye?
Yeye mwenyewe.
Alikupigia?
Wewe sasa mimi si nilikuwa nimemblock, tumeblokiana. Akamtuma kijana wake.
Ambaye
Nikamwambia hiyo imetoka kwako, imetoka kwake. Ananiambia imetoka kwake. Mambo duniani tunapita tu.
Kwa hizi hasira zote ilikuwa kwa sababu ya dem.
Dem.
ex wa Mwanya au
Kwa sababu Mwanya ulisema kwamba wewe Diamond wewe umfagilii kwa sababu alikuibia mwanamke wako. Kwa hiyo zile hasira zote za kublokiana ni kwa sababu alikuibia mwanamke.
Siwezi kusema eti Diamond aliniibia mwanamke wangu, sawa?
alifanyaje? Mwanamke alienda mwenyewe.
Unatengua kauli kwa ile kauli ulitudanganya.
Nisikize kwanza. Wewe unachonganisha hapa.
Au wewe ulitudanganya.
Sikiza. Narekebisha.
Ulienda mwenyewe.
Ulisemaje kwani siku ile?
Nilisema hivi, yeye alipaswa kutumia ule ukubwa wake kusema kwamba hizi ni mali zana ni za vijana wangu, mimi tayari ni mkubwa. Sawa. Spain nikienda Venezuela ni masuala ya mahusiano, yeye ni mtu ambaye kashavuka. Sawa. Kwa hiyo ni kutumia ile busara kwamba bwana, wewe mchumba unasogea kwangu, wewe kaa mbali kwanza asifike hii zone. Lakini yeye kuruhusu yule kufika kule, maana mimi amenishambulia. Sasa mimi ndo nikopo, mimi ndo alikupo.
Ngoja. Kwa hiyo Diamond awe na kazi ya kuzuia watu wasimsogelee, ndio unachotaka kumaanisha? Kwa sababu unachomaanisha mchumba alienda mwenyewe. Kwa hiyo ikawa ni jukumu tena la mtu mwingine ambaye hakumwambia aje, amwambie usije.
Unajua wewe unaweza ukawa una nguvu kubwa sana, sawa, kimfuko, kijina, kivyovyote, sawa. Kuna mchumba akaja na unajua kabisa huyu mchumba ni labda ni wa rafiki yangu fulani.
Okay.
Wewe una uwezo mkubwa sana wa kusema kuzuia ile kwamba hapana, mimi namheshimu yule pale.
Sasa kwani yeye alikuwa anajua? Yeye alijua kama yule demu wako.
Alikuwa anajua, sasa alikuwa anajua. Sasa tulikuwa tushaonekana kwenye mtandao na ndio huko kwenye mtandao ndo akapata chance ya kwenda kushoot huo wimbo wao.
Akumbe walishoot na wimbo.
Yeye alienda kule kama Vixen, nakwambia wewe chakalamu.
Kwa alienda kama Vixen lakini mchongo haukuisha ukaishia sehemu nyingine.
Alienda kama Vixen. Sasa kwenye hao Vixen kama 30, huyo ndio alikuwa Vixen mkali.
Kuliko mavixen wote. Sio mimi na
Sasa kama Vix, kumbe basi wewe bebi wako alijipeleka mwenyewe.
eh?
Alijipeleka mwenyewe kumbe.
Sasa ndio alimpenda, alivyompenda kweli bila azuie yeye kwamba wewe usinipende mimi.
Sasa unazuiaje wakati tayari yaani
Sasa yeye angejuaje kama huyu ni demu wa mwanya?
Eh?
Angejuaje huyu demu wa mwanya?
Kwenye mtandao, kwenye page huku nilikuwa nisha posti.
mwanya hiyo, mwanya ulimind bure mwanangu.
Na yeye
Mwanya,
kaja kuchukua kwenye page yangu kwamba huyu mwanya huyu hawezi akawa mwanamke wake, huyu mwanya
no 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 no.
Kwa hiyo huyo mwanamke ulimwacha kwa sababu hiyo.
huyu. Nilimtupa eh.
Hadi leo.
Hadi leo nilimtupa siku hiyo hiyo. Nilipopata story kwamba tayari amenaniliwa, amenisaliti.
Kwa hiyo wewe na mwanao mko sawa, lakini Vixen hayupo. Wakati Vixen alienda kwenye kazi, kwa mujibu wako.
Yupo kwenye video gani kwanza?
Alienda kwenye kazi, wewe ukaambiwa.
Video gani?
Na ndio nyimbo ya Diamond na Rayvanny inaitwaje ile?
Zipo nyingi.
Ambao
Weka weka
Nesa nesa.
kuna wanawake wengi.
weka weka.
Sio Nesa Nesa.
Ah, ipi?
Nini weka shiga chini nitongoze.
Mtongoze.
Ndio kuna wanawake wengi kwenye video.
Maana ndo ya mwisho, ndo ya karibuni hapa.
Ndio kuna wanawake wengi, yani hiyo video ina wanawake wengi kama
Unanitaka.
Una basi nitongoze, unanitaka.
100 hivi. Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Unanitaka.
Kumbe alishauliza kabisa mnanitaka? Na wakaja.
Na wakamtongoza.
Alafu bado na by the way, sijui natamani kusikia kitu gani, lakini sijajua kwa nini mkubwa kazi naye hizi mbanga zinamfatafata sana hizi.
Sasa kama hii ukiangalia ya uzushi uzushi.
Kwa sababu hata mwanao kiredio naye si katikati zilikutaka zije hizo.
Ha?
Kwa naye mwanao naye hapana, si uliona mwanao naye walikuwa wanasema kwamba vidola sijui akae mbali sijui na Diamond sijui nini.
Usinigombanishe na redio.
That means kwamba inavyotengenezwa ni kama watoto wa kike watakuwa au masela mtakuwa mnaogopa sasa madem zenu akiwa karibu na Chibu, hata kusikiliza ngoma zake mtakuwa mnafurahia kweli.
Yani sio tu kwa Chibu, yani ni riski sana, ni riski sana. Mimi ua lako, walidi lako kulisogeza na mtu ambaye ana kila kitu. Ni riski sana. Tena sasa haya maua ya Dar es Salaam. Unajua maua ya Dar es Salaam, maua ya Dar es Salaam ni rahisi sana kuchange gear angani.
Ngoja, unamaanisha mademu wengi wa daa hawana misimamo wakiwa na mastaa.
Sio mastaa, yani mtu ambaye mimi naweka tu mtu ambaye amevuka kwa kila kitu, hata matajiri, mtu ambaye amevuka kwa kila kitu, afu wetu walidi lako umelisogeza pale.
Hata matajiri wanakubadilikia, wanakugeukia yani.
Eh? Sasa sio mtu, sio yule sio ana makosa, yule mchizi ana makosa. Yani yule tajiri au yule mtu ninayemzungumzia mimi anakuwa hana makosa. Mtoto ametulia low key, anaishi maisha kwa sababu tayari kashavuka. Ukikamata simu yake akitaka chochote kwa muda wowote anapata.
Ndio.
Ila sasa unakuta hawa wachumba ndo macho sasa, macho unakuta wanamtizama.
Macho macho.
Sasa unakutana na mtu mwingine mwenye busara anasema embo asifike huko au asije tena. Ila mtu mwingine sasa ambaye unakuta sasa kazi yake sasa ni kukomoa wenzie.
Sasa nyinyi za busara mbona mnataka mwape wauni?
Anawakomoa wenzie.
Kwa
Kwa minajili hiyo sasa unataka kusema ili uwe salama, inabidi ua lako ukalifuate mkoani. Usichukue ua la daa.
Eh? Huo ukalifuate mkoani afu ulete Dar es Salaam sasa ndo vile vile tu baada ya mwezi itakuwa tena na daa.
Litakuwa la daa tena.
Point ni kwamba unajua mahusiano pia ni bahati pia.
Sure.
Point ni kwamba usisogeze mali yako kwa mtu ambaye kavuka kwa kila kitu, na usimwamini na usijiamini. Sijui eti naenda kwenye house party ya mwanangu au naenda kwenye tukio la mwanangu kama hamna ulazima. Yaani asiende kabisa, nenda mwenyewe.
Kwa Kiredio alikosea kwa minajili hiyo.
Abaki. Eh? Asa mimi sijajua wao sasa wenyewe chemistry yao.
Mambo ya chemistry.
Anyways, mambo ya chemistry. Bana Mwanya, by the way, unachokifanya watu wengi nimekuwa nikipita kwenye comment zako. By the way, congratulations bana, umepata mtoto ndugu yangu. Nimeona ule mpost juzi bwana.
Shukrani sana. Yeah.
Ulikuwa unambeba beba nini?
Yeah, shukrani.
Sasa ule mtoto hata comment za wana uliokuwa unawajibu kama wanakushambulia sana. Na mtoto kama mweupe sana amekuzidi.
Yaani hawaamini, yaani hawaamini kwamba mtu wa kawaida anaweza akapata mtoto mzuri.
Wanasema sio wa kwako kaka.
Ndio kitu ambacho kipo. Hawaamini. Sio mtoto tu, mwanamke, sio mwanamke mafanikio, yaani hawaamini.
Kwa nini sasa? Kwa nini sawa mimi?
Hawezi ukampangia mtu sasa kutokuamini. Tukashaamua kuwa na mindset ile basi.
Kubishana na mashabiki zako kama vile umeona kuna shabiki mmoja alikwambia huyo mtoto mweupe sana huyo umepigwa huyo sio wa kwako. Ukamjibu pale ukamwambia bwana wewe mwenyewe mbona baba yako huyo atakuwa wewe sio mtoto wake wewe. Yaani kama umekaa chini kama unaona ushabiki gani huyu mbona ananiwashia moto.
Of course mimi kwenye kujibu mashabiki mimi napenda sana kujibu. Tena napenda kujibu vile vitu ambavyo ni sensitive kwa sababu ni anavyokutumia comment ngumu, yeye matamanio yake yeye auguse kabisa moyo wako. Kwa mimi nakuaga na mimi nampa message kwamba umenigusa, umenifikia, nimeiona na wewe kula chuma hicho.
Na mimi nakujibu.
Hivi Mwanya mwanangu, katika kuishi maisha yetu ya mjini, Sijajua wewe na wenzako macomedians wengine, hiyo challenge ya kwamba wasanii wa Bongo Flava wanapita sana na pisi zenu, hata nyinyi mshawahi kukaa mkasema haya ni wa kuwakomesha, turuke nao na sisi tutafute namna hapa tupoze poze machungu, au nyinyi mmekubali kuwa wanyonge?
Sasa siwezi ku highlight hapa kwa maana ya
Nataka tu nijue mitazamo yenu kuhusiana na mnachofanyiwa, kwa sababu inaonekana kama nyinyi kundi lenu ni makomedian tu, ni watu fulani tu ambao pieces zinababaikia, lakini zinawatumia kama madaraja kuwafikia watu zinaowahitaji.
yani point iliyopo hapa ni kwamba kwanza kisasi ni haki. Kisasi ni haki. Yaani ukishapata bahati ya kujua kabisa kwamba yes, mimi nimefanyiwa ubaya huu, unakuwa una kila sababu ya nayo ya kurudisha nayo mashambulizi.
Kwa kuna siku tu Diamond, kuna siku tu.
Mbona mashambulizi sisi tunafanya kwa wasanii ambao ndio hivyo? Tunafanya mashambulizi. Yaani tuko vizuri.
Wewe ulifanya kwa nani? Wewe ulifanya kwa nani?
So mbaya kwa sababu wao vyao wanaanika, mwanike mtu tu.
Yani hapana, mimi sijafanya mashambulizi kwa msanii. Kwa sababu mimi mahusiano yangu mimi, unajua mimi nina mwanamke wangu mmoja, naweza nikasema. Mimi sina mwanamke tofauti na yule ambaye amenizidia, ndio ninamhesabia.
Ndo sasa hivi ulionaye.
Kwa hiyo ni ombi langu pia, ni ombi langu kwa wasanii wenzangu, wanistiri.
Acha unyonge wewe. Yaani umekuja hapa kuambia watu wakustiri.
Mwanamke, subiri mambo hayo, hana ujanja unajua. Watu wengine wanatumia nguvu za giza. Kuna mtu akisema bwana mimi pale lazima nipite, lazima nipite. Ndio mimi naomba hapa busara za Watanzania, matajiri wa nini, wasanii, ndio huyo mmoja tu.
Wakusamee huyo huyo, wakuachie.
Wanawake ni wengi sana.
Lakini naye ongea naye, mwambie kwamba naomba unionee huruma.
Wakuachie.
Mimi nimeongea naye, ameniahidi mambo mengi sana na ameahidi kutulia na mimi.
Bana.
Sawa. Natamani kufahamu hivi wewe na Anko Zara, nani ambaye anajua kuchekesha zaidi? Leo tumalize kila kitu hapa hapa kwa sababu nimeziona hizo sana kwenye mitandao wakiwa wanashambuliana like mimi ndo bora kuliko yeye, mimi ndo bora kuliko yeye.
Mimi ndo najua kuchekesha kuliko Nyankonzala. Ila ni marafiki wazuri, na mimi point yangu mimi ni kwamba kijana afanyeje? Kijana ameshaonyesha uthubutu, kwa sababu vijana wale mara nyingi tunakutana nao barabarani, yani unakuta ndio hivyo, unaomba wakabaji wakabaji hivyo. Kwa hiyo yeye kaonesha kwamba mimi na uwezo wa kutumia bila kujali I mean urefu wangu na nini, eti urefu ufupi wangu, ngoja nifanyeje?
Kimo.
Ngoja niende kwenye sanaa, nijitume. Kwa matamanio yangu mimi azidi kupanda chati, akue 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 na vitu kama hivyo.
Ila kifupi wewe ndio unajua kuchekesha kuliko yeye.
Iko wazi, iko wazi.
Bana, love ya brothers our comedian ma legendary ambao wamekuwepo kwenye hii sanaa ya uchekeshaji kwa muda mrefu na love ya kwenu nyie comedians ambao mmeanza sasa hivi ikoje? Katikati hapa kama ilikuwa imetetereka, mlikuwa kama kuna vita, madogo wanawashia moto mabrother, mabrother nao wanasema madogo wanadharau sana hawa. Sasa hivi ikoaje? Bado kila mtu anafanya shughuli zake au mmekuja mmekuwa pamoja sasa hivi mnazungumza kubadilishana mawazo?
Chemistry yetu sisi na mabrother kwenye upande wa comedy ni kubwa sana. Wanatusupport na nafikiri pia wamekubali kwamba yes, kizazi kinaweza. Kizazi kinaweza. Tofauti na kwenye muziki. Kwenye muziki unajua mpaka leo wanakingiana vifua. Wanaamini sana kwamba muziki wa zamani ndo muziki bora, wao ndo bora, au sasa hivi ni wanahangaika tu, wanasample sample tu vitu. Kwa lakini si kwenye upande wetu wa comedy sisi tumeenda mbali zaidi mpaka sasa tumeanza kushirikiana. Muona Nkonzala amemapproach Senga, wewe angalia chemistry ilivyo. Shafi Mkojani huko kina Nagwa kina nani. Kwa ni chemistry ni nzuri, yani hatuna shida. Hatuna shida yote. Mimi pia ukinicheki huku na kina Masantula, kina Ringo, kina, yani hatuna shida yote. Na pia hata sio kwenye kazi tu, hata kwenye kula, kwenye kunywa tunakutana huko na tunagongeana cheers. Kwa hatuna shida yoyote. Ila hao wa muziki huko tuwaga tunaangalia, tunaona hawa watakuja kupasuana.
Ndo tabu. Hivi msanii, bifu gani mnalipenda kwenye mziki litokee? Au wewe kama wewe bifu gani unatamani litokee kwenye mziki?
Mimi natamani wa mapatano. Natamani sana wapatane. Mimi natamani Alikiba na Diamond wapatane watoe wimbo. Natamani nyimbo je itokee ya Harmonize na Alikiba. Yaani natamani mapatano. Nikisema natamani wabutuane, hapana. Mimi natamani mabutuano yafanyike kwenye ngumi.
Sasa wakipatana watashindanaje?
Mfano tu Akiduku abutuane na Mwakinyo usiku. Tukeshe tuangalie, eh?
Sasa wakipatana ushindani utatokea wapi?
Kwamba eti wakigombana ndio eti mambo ndio yanaenda? Hamna, hamna.
Si umeona kama hivyo unavyosema unataka ngoma la pamoja. Inabidi uendelee kulitaka hivyo hivyo.
Wakipatana wale, mimi nafikiri kuna kitu kikubwa ndo kitatokea bwana. Kwamba eti kugombana ndo eti mambo ndo yanaenda.
Kitu gani?
Hamna. Kila mtu anaweza akawa peace na akafanya kazi zake na zikaenda.
Hivi nyinyi sasa hivi mna shida gani kwenye stand up comedy? Ni kama vile ni industry ya Koi Mzungu. Watu wengine mnamtazama tu yule jamaa. Anachotaka kukifanya ndo kinachofanyika, anaishape hiyo game katika namna ambavyo yeye anaweza kwa uwezo wake. Mpo wengi mwanya ambao mnauchekesha, ambao tunaamini mnaweza mkasimama kwenye hao majukwaa, lakini hakuna kitu kinafanyika zaidi ya platform moja tu ambayo tunaiona Tanzania. Nini shida?
Sasa ile sasa ile ni kwa masponsor wawekezaji. Wao wakishajua, wakishakuja kuona kabisa kwamba kuna biashara na ni nzuri ya upande wa majukwaa haya, basi yataanzishwa majukwaa mengi mengi. Kwa hawajaona.
Na watafanyaje ili waone?
Ndio maana kuna majukwaa machache.
Kwa sababu nyinyi hamuoneshi, wengi hawaoneshi.
Kunayo hapo tayari ambayo yapo tayari. Kuna hiyo watu bagi, kuna hiyo cheka tu, kuna mingine inaitwaje sijui freestyle sijui ni nini, vitu kama majukwaa matano fulani hivi.
Yanakuja kuja.
Sasa sijajua wao sasa, unajua? Labda wakati sahihi ikifika, labda wakati sahihi, wakati wa Mungu, wakati sahihi wenyewe wanasema wazungu.
Wewe ufanye stand up comedy eh?
Mimi sifanyi.
Wewe ni mchekeshaji.
Mimi sifanyi.
Wewe ni comedian wa mtandaoni.
Mimi jukwaa mimi nataka pesa. Sasa pale unavyosimama pale manake kuna makampuni mengi yana display, afu ile inaruka kwenye TV. Na Watanzania walivyo, wakishakuona kwenye TV, hata ndogo ikikuona kwenye TV. Yaani kipindi chako ndio kimesha saa 3:30, wamekuona kwenye TV.
Ndio.
Ikiisha saa 3:30 unapigiwa simu, gesi imeisha. Utakaposema una na umeonekana kwenye TV, wewe unatafuta laana.
Au kweli.
Hamtoelewana.
Kwa hiyo pesa ambazo wanalipwa. Mimi nilipata bahati ya kuzisikia. Na nilipata bahati pia ya kuapproachiwa. Nikasema hapana, mimi pesa hiyo hapana. Ningeongeza kidogo kusema tayari mimi huwezi kusema eti tunakupambania wewe, utaonekana kwenye TV wa Tanzania watakuona, maadili yatakuja. Mimi tayari nimeshajitahidi.
Ni bei gani? Ilikuwa bei gani ulivyosikia? Kwa ulivyosikia lakini.
Kwa wakati ule ilikopo, kwa wakati ule mimi na approachiwa 100,000.
100,000. Cheka tu au wapi? Ilikuwa cheka tu au wapi?
Jukwaa achana nalo. 100,000. Sasa 100,000. 100,000 mimi nakaa huko Kinyerezi, ni drive paka hapo kwenye jukwaa. Alafu kuna makampuni kama 5 6 7 hivi yame display pale. Yanawasha.
Lakini sasa mnakuwaga mpo wengi na nyie. Sasa wachekechaji wapo 20 jamani, mtapewa kila mtu hela nyingi, mtawezana?
Umeona? Sasa viingilio vile, viingilio wanaingia watu wangapi pale? 50 50, meza kule mbele sijui coach milioni.
Mara
Wewe unataka ukisimama pale Mr.
Haya, kuna kampuni kama 5 6 zimetia hela.
Mwanya, unataka ukisimama pale ulipo bei gani? Unataka ulipo bei gani ukisimama?
Digit kuanzia 6 0 6 yani.
Milioni 6.
0 6 yani tarakimu hiyo na 0 6 yani.
Milioni 1 na kuendelea.
Digit 6 6 hivi ndio kidogo ina sound. Nikishuka pale.
Kwa hiyo nataka uniambie wale kina TX Dula wanachukua laki laki.
Pale wametofautiana pale. Wametofautiana. Kuna wengine pale wana sifuri, wengine 50,000, wengine 500,000, wengine milioni, wengine milioni 3, pale wametofautiana kulingana na makubaliano. Unajua makubaliano ni siri.
Mikataba.
Dogo Shafi yule atakuwa anaokota kweli pale.
Shafi kwani yupo kule? Shafi anaenda kama mgeni mwalikwa.
Naweza, unajua sometimes inategemea tu. Wewe unaweza ukawaka fresh tu. Kama unaokota
Hiyo inaonyesha ni udogo wa industry au ni ukubwa wa industry?
Sasa swali lako gumu kidogo.
halina ugumu. Tutaka tujue ni udogo wa industry, ndio maana mtu kama wewe star umepigwa simu ukapewa offer ya 100,000 au ni ukubwa mko wengi?
Udogo wa industry.
Hasa kama wewe ulivyo na jina uliitwa ukaambiwa laki, vipi bwana mdogo ambaye ndo anaanza from the scratch atapewa nini? Makofi.
Sasa pale si ndio hizo advantages kwamba bwana unaenda kuonekana. Unajua sometimes pia kwenda kuonekana pia ni nini, kama tuseme milango yako inaenda kufunguka. Ukionekana kuna vitu vitakuja. Kwa hizo ni advantages. Kwa hiyo ndio maana nasema ni makubaliano ya ambayo yanafanyika sirini.
Si ndio? Bana, time ya dondoo za michezo ndio hii hapa imefika.
Samahani kidogo.
Mzee wangu bana, afu Wakanda jana kaja hapa akasema wewe kwenye tuzo za Planet Bongo tukulimove wewe. Uhusiki.
Tuzo gani tena?
Sisi na tuzo zetu za mwaka za kupeleka watu wakaangalia AFCON ni nini.
Za mwaka.
Amesema wewe tukutoe.
Mimi nipo kipengele gani?
Mchambuzi bora wa Planet Bongo.
Ndio kasema mnitoe.
Na amesema wewe uhusiki.
Ah, anaogopa bato. Mwambie asiogope bato.
Aje mpeane mikono mshindane.
Mikono lazima tupeane na tushindane.
Si ndio? Bana, shabiki la Yanga mwenzio huyu hapo yupo hapa.
Mwenzangu mimi
Shabiki mwenzio wa Yanga Mwanya huyu hapa.
namfahamu, ni shabiki wa Yanga.
Lia. Bana, afu inabidi tucheze mechi na Planet Bongo bana, team Mr. Mwanya na Planet Bongo. Tucheze lini? Maana game iliyopita tuliwafunga. Hamjataka li mechi?
Sawa. Sisi tumeshapata utulivu sasa hizi, si ndio? Nchi ishakuwa ina utulivu. Basi sawa, tuta arrange vizuri tutacheza.
Kweli.
Ila safari hauna bahati.
Kwa nini?
Wachezaji wetu saizi wana chemistry, wanaelewana, wanaonana.
Beki langu lile kule bigi. Unapitaje? Bana, kuna habari gani kwenye michezo?
Bwana, hii wiki ni wiki ya mwisho kuelekea AFCON ambayo itaanza siku ya Jumapili tarehe 21, leo hii tarehe 16, almost siku kama 5 zimesalia kabla michuano kuanza. Sasa kuna vitu kadhaa hapa mtu anatakiwa kuvijua kuelekea AFCON hii 2025 ambayo itakuwa makala ya 35 tangu AFCON ya kwanza imefanyika mwaka 1957. Hii ni AFCON ya 4 tangu imeanza kujumuishwa timu 24 kumrasi. Kwa sababu hapo awali zilikuwa timu 4 zikaja kuwa 8, 16, lakini kuanzia 2019 mpaka edition iliyopita 2023 ziliongezeka kutoka timu 16 mpaka timu 24. Kwa hiyo tangu 2019 edition 2021, 23 na hii ya 25 inakuwa edition ya 4 ambayo inajumuisha timu 24. Lakini kingine, mwandaaji ni Morocco. Morocco anaenda kuandaa AFCON hii kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliandaa mwaka 1988 na alitakiwa aandae mwaka 2015, lakini hakufanya hivyo. Mwishoni alijitoa kwa sababu wakati ule magharibi mwa Afrika kulikuwa na ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo kuepusha kusambaa kwa ugonjwa kwenye taifa lake, akaamua kujiweka pembeni. Hatimaye akaja akaomba kuandaa hii AFCON 2025 na ameipata, anaenda kuandaa kwa mara ya pili. Ikiwa yeye amefanikiwa kushinda kombe mara moja tu, lakini AFCON hii anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda. Hata the Supercomputer Opta wamempa nafasi kubwa zaidi ya 19% za kuweza kushinda kombe hilo, japokuwa hata edition iliyopita ya 34 pale nchini Ivory Coast pia Morocco alipewa nafasi ya kwanza ya kushinda, lakini mambo hayakumwendea vizuri, aliishia hatua 16 bora. Kwa hiyo tusubiri tuone edition hii namna gani ambavyo anaweza alishinda kombe tangu miaka ya 70 mara ya mwisho ambapo aliweza kushinda. Kipindi hicho timu safi sijui ilikuwa na miaka mingapi?
Mwaka gani? Mwaka gani?
1970.
1970 niko darasa la 4.
Okay.
Darasa la 4 inasoma. 1970.
Kwa umekuwa umedumaa kama 74 mpaka saizi bado upo hivyo.
Kani si vitabu vinasema kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo tulikuwa duniani kabla ya kuzaliwa.
Kwa hiyo unahangaika kujitafuta wewe mwenyewe. Haya, naomba kuwasilisha.
Una la kumwambia shabiki mwenzio wa Yanga?
Nataka nimuulize swali tu.
Muulize huyo.
Na nafasi kiasi gani kufika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu?
Yanga.
Yanga.
Nafasi ni kubwa sana kwa sababu kikosi chetu kipo vizuri, kina maboresho makubwa sehemu kubwa.
Afu mbona unaongea hujiamini kuhusu Yanga?
Sote itoki.
Naongea ni sitaki kudodosa dodosa. Yani ni kabisa yani sio kufika nusu. Yani Yanga hii kombe lolote ambayo inashiriki inabeba lolote.
Naita kombe.
Alafu mimi nikiongea Yanga siwezi kuacha kusema Makolo. Makolo hawatoboi kwa chochote. Yani kombe lote ambalo wanashiriki Makolo hawatoboi.
Hapo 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 kwa Simba hapo. Mchezaji mmoja kutoka Simba ambaye naamini kwenye timu yao anaweza kaanza moja kwa moja.
Yani mchezaji wa Simba ambaye anaweza akaanza kwenye timu yetu.
Mmoja tu.
Na nilio yule beki yule Shaina yule Mwarabu Kokole.
Bana mweka benchi Baka. Baka benchi au Jobu.
Unasema anakuja huku anaanza.
Anaanza moja kwa moja nikosi.
Anaanza dakika 15 sana kwa kashachoka anatoka. Ndio. Alafu kuna michuano mingi, kuna michuano mingine midogo midogo hii. Umeona? Bako nakuta atulie kwanza. Huku kwenye championi huku. Michuano sijui eti nini ya ndani ndani. Tunachezea Tabata shule. Atacheza Rushaina dakika zote 90.
Wakati mwanao Kiredio ameanza kufanya stand up comedy, kuna moja ya tukio ambalo lilitustajabisha watu wengi sana. Watu wengi wanasema kwamba aliishiwa material jukwaani akazuga kazimia. Na nataka nijue mtazamo wa Mwanya, kwa sababu je, kunambia kuhusiana na lile tukio la mwanao kupiga mzinga jukwaani. Unaamini aliigiza au ni mambo kweli ya kiafya yalitokea siku zile?
Sasa kwa wiki lile lile la kwanza alikaza, alisema kabisa kwamba alipigwa nini? Alipigwa juju. Umeona, kwa sababu ilikuwa ni tukio lake, ilikuwa tukio kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilivyo trend ile wiki nzima alikaza kwamba ni juju ni juju. Sasa wiki ikishapita stari mambo yashapoa. Taifa lipo kwenye vitu vingine.
Basi akasema ndio hivyo. Baada ya siku kama 10 akasema aliigiza. Aliigiza kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Tukio lilimzidi ukubwa. Umeona? Tukio limemzidi ukubwa afu mambo yalienda haraka haraka. Hata vitu ambavyo alivipanga kuvionesha vilisha haraka sana, afu bado watu wanataka vitu.
Vilisha.
Umeona? Sana gani anaondokaje stejini pale? Ndio akaamua.
Bana, nitajie listi, si ndio?
Mwigizaji mzuri Credio, yuko vizuri.
Nitajie listi ya wasanii watatu ambao unatamani waingie kwenye comedy, au wewe ukiwaonaga unajua kabisa hawa wasanii hawa basi wamejificha kwenye usanii wa kuimba tu, ila hawa ni comedian wenzetu hawa.
Wasanii watatu ambao
Ukiwaona unajua unaona kabisa hawa wao wenzetu hawa basi tu wamevaa kivuli cha kujifanya ni wanaimba.
okay. Sawa, wasanii watatu. Wa kwanza Harmonize.
Konde Boy.
You know me, I gotta listen. Don't tell that man touch my name again.
Konde Boy ukimwangalia unaona kabisa huyu mwanetu kabisa huyu. Wa pili?
Afu kasema ile alivyosema sijui don't mention, don't mention, alikuwa anamwambia Majizo. Sijui
Ukajua na wewe.
ukashangaa mwanya unaambiwa mwanya umeambiwa don't mention.
Wa pili?
Tuna mention bwana, tusipangiane. Tushakuwa mkubwa utamentioniwa tu.
Wa pili?
Wa pili ambaye comedy?
Ambaye huyo msanii anaimba, ukimuona tunajua, unaona huyu jamaa mbona comedian mwenzetu kabisa huyu.
Nani leo? Nani Young Lunya. Young Lunya anaweza pia comedy.
Young Lunya.
Kichwa kina vitu vingi.
Watatu?
Alafu mbuzi. Watatu. Si hata wa kike.
Hata wa kike.
Wa kike anakuja nani hapa? Kwenye nani leo? Nani? Gigi.
Gigy Money.
Gimane Ludiva wanaweza sana comedy.
Comedy.
Pesa anaweza mambo hayo.